إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، naiusia nafsi yangu kwanza, kadhalika na kukuhusieni nyinyi pia katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mafanikio hapa duniani kadhalika na akhira ni jambo ambalo limewekwa kwa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali itoshe kwamba takwa ndio umekuwa wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyoutoa kwa waja wake wa mwanzo na wa mwisho, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu nyinyi, nao ni alyahudu wan nasara, wa iyyakum, kadhalika tukakuhusieni nyinyi pia, anittaqullah, ya kwamba nyote mumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba mutekeleze maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na muachane na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza au kuyagombeza. Bali kadhalika itoshe kwamba jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ulikuwa katika wasia wake Mtume sallallahu alaihi wasallam uliokuwa mkubwa aliyoutoa kwa ummati wake Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Irbad ibn Sariya kwamba wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'idhatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, asema kwamba alituwaidhi sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam mawaidha aliyojaa ufasaha, wajilat minha alqulub, kupitia mawaidha hayo zilishtuka sisi nyoyo zetu, wa dharafat minha aluyun, na macho yetu sisi yakatokwa na machozi kupitia mawaidha hayo. Kwa kuwa masahaba walikuwa ni watu waelewa, kwa kuwa masahaba walikuwa ni watu wenye ufahamu wa kina, wakafahamu kwamba mawaidha haya ni ya mtu mwenye kuaga. Sisi tukasema, ya Rasulullah, kaannaha mau'idhatu muwaddi'in, mbona yaonekanwa mawaidha haya ni kama mawaidha ya mtu mwenye kuaga, mtu ambaye anayetaka kuondoka duniani hivi sasa. Faausina, tupe wasia sisi ummati wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia namba moja ambao alianza nao kuuelekeza kwa ummati wake, aliwaambia usikum bitaqwallah, kwamba ninakuhusieni kwanza kabla yoyote kushikamana na jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zanguni katika imani, kwanza kwa kuihusia nafsi yangu, kadhalika na kukuelekezeni nyinyi jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kulazimiana nalo jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya uhai mpaka pale ambapo Mtu atakapomdiriki mauti, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kwamba muabudu Mola wako mlezi, ng'ang'ana katika jambo hilo, shikamana na jambo la kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana na jambo la takwa mpaka yakujie wewe mauti, mpaka ikujie wewe yaqini. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kwamba lazimiana na jambo zima la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mauti yatakapokufikia, kwa maana mauti yakufikie wewe hali ya kuwa wewe umelazimiana na jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, kwa yule ambaye atakayetazama Qur'an akatazama sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, na kama vile ambavyo wanavyotaja wanawachuoni wa umma huu, basi atagundua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezigawanya nyoyo za waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala amezigawanya nyoyo za waja wake katika sehemu tatu. Wanasema wanawachuoni, moyo wa kwanza alqalbu alqasi, moyo uliokuwa mgumu, moyo msusuwavu ambao hauamrishiki wala haukataziki, ni moyo ambao tayari umeshakufa, kana kwamba ni kikombe ambacho tayari kimeshafudikizwa kiasi ya kwamba kikombe hicho hakiwezi kuingia maji wala chai wala juisi wala hakiwezi kuingia chochote. Hasa moyo wa aina ya kwanza kuna alqalbu alqasi, moyo uliokuwa mgumu, moyo uliokuwa umeshasusua, moyo ambao hauamrishiki wala kukatazika tena. Wakasema wanawachuoni kadhalika, kuna moyo wa aina ya pili, kuna alqalbu almarid au qalbun maridun, moyo ambao uliokuwa una maradhi, moyo ambao waweza kulainika na haki, waweza kuifuata haki, lakini ukawa moyo huo mara baadhi ya wakati unachukuliwa na mambo mabaya. Huyu moyo wake unaitwa ni moyo wa maradhi, moyo ambao una maradhi, una takataka ambazo unaziathiri moyo huo. Lakini kadhalika wakataja wanawachuoni moyo wa aina ya tatu ambao Allah ameutaja katika Qur'ani, kuna alqalbu allayyin, kuna moyo ambao uliokuwa laini. Alqalbu alqawi, moyo uliokuwa una nguvu, kwa maana ni wenye kuthibiti katika haki, katika raha, bali unathibiti katika haki pale unapokuwa moyo huo katika mitihani na mabalaa, kwa maana ni moyo ambao umelainika katika haki. Akisikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo huo unanyenyekea, kadhalika na kuitekeleza amri hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa kama kuna jambo linatakikana lifanywe, moyo huo ukawa unalifanyia kazi jambo hilo, na ikawa kuna jambo linakatazwa ndani ya aya hiyo, basi moyo huo ukawa unakoma na kuachana na jambo hilo. Sasa sisi insha Allah taala katika kisimamo cha Ijumaa yetu ya leo, insha Allah tutautazama moyo mmoja ambao ni moyo uliokuwa mbaya, moyo ambao unaitwa alqalbul qasi, moyo uliokuwa mgumu, ambao wanasema wanawachuoni wa huwa alladhi, na huu ni ule moyo ambao dhahaba anhu allinu warahma, huu ni ule moyo ambao imeshaondoka katika moyo huo huruma, kadhalika moyo huo umeondokewa na ile haki, kwa maana moyo ambao uliokuwa mbali na haki, moyo ambao hata ukikatazwa haukataziki, moyo ambao hata ukiamrishwa hauamrishiki. Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja moyo huu akiunasibisha moyo huu kwamba ni moyo wa Banu Israil, kwa maana ni moyo wa Ahlul Kitab. Wao walikuwa hivyo, wana moyo uliokuwa mgumu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, kisha nyinyi Banu Israil, baada ya hayo yote ambayo Allah amekufanyieni nyinyi, akakupeni miongozo, akakukatazeni, akakuamrisheni, akakuleteeni mitume mbalimbali, akaambatanisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa mitume wake miujiza mbalimbali yenye kuthibitisha ukweli wa mitume wake. Kisha baada ya hayo yote, katika maamrisho aliyokupeni na makatazo yake, qasat qulubukum, nyinyi nyoyo zenu zikawa ngumu, zikasuavika nyinyi nyoyo zenu. Allah subhanahu wa ta'ala asema fahiya kalhijara, kwa maana wanasema wanawachuoni, ay hatta sarat kalhijara, mioyo yenu ikawa ni migumu, ikawa haiamrishiki wala haikataziki, matokeo yake mpaka ikawa kama vile mawe. Allah subhanahu wa ta'ala akasema au ashaddu qaswa, Wanasema wanawachuoni hapa, au imetumika kwa maana ya bal, kwa maana mioyo yao imekuwa ni migumu baada ya kuachana na miongozo na baada ya kuyaendea yale ambayo waliokatazwa, mpaka ikawa ni migumu kuliko hata mawe. Kwa maana mawe yakawa yana faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata mioyo yao. Hasa hakadha Allah subhanahu wa ta'ala sisi anatupigia mfano kwamba Banu Israil wao walisifikana na hali hiyo baada ya kupewa miongozo wasiongozeke, wakapewa maamrisho wasiamrishike, wakapewa makatazo wasikatazike, wakawa wao hawaamrishiki na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hali zao mpaka zikawa ni ngumu, mioyo yao ikawa ni migumu kiasi ya kwamba mpaka yakawa kama vile mawe, bali mioyo yao ikawa ni migumu kuliko hata mawe. Na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwa nini wao mioyo yao ilikuwa ni migumu zaidi kuliko hata mawe. Allah akasema subhanahu wa ta'ala, wa inna minha lama yatafajjaru minhu al-anhar, na kwa hakika kuna katika hayo mawe pamoja na ugumu wake kuna yale mawe ambayo yanayobubujika kutoka katika mawe hayo mito, watu wakafaidika kupitia mawe hayo. Ikawa ni mawe pamoja na kwamba ni jiwe, lakini watu waenda kuteka hapo katika maji yanayotoka katika mawe hayo. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, palikuna katika hayo mawe katika sampuli zake yale ambayo mawe ambayo yaliyopasuka yakawa yanatoka na kufoka maji, watu wakawa wanafaidika, wakanywa kupitia maji hayo, wakanywesha wanyama wao, wakawa wanafaidika kupitia hayo mawe. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, bali kuna katika hayo mawe yale ambayo yanayoporomoka kutoka juu mpaka chini kwa sababu ya kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna mawe yanaporomoka kwa sababu ya kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala pale yanaposikia maamrisho ya Allah na makatazo yake. Hasa Banu Israil wao walifikia hali mbaya zaidi, mioyo yao ikafananizwa kama mawe, bali mawe yakawa yana uafadhali kuliko mioyo yao. Ndugu zanguni katika imani, jambo la ususuavu wa moyo, moyo uliokuwa mgumu ambao usioamrishika, usiokatazika, Allah subhanahu wa ta'ala amelisema vibaya jambo hili katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema, fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, adhabu kali itakuwa kwa wale ambao mioyo yao imekuwa ni migumu, mioyo ambayo isiyoamrishika, mioyo isiyokatazika, ikawa ni migumu kwa sababu ya kuachana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanataja wanawachuoni kuna sababu nyingi ambazo zenye kupelekea mioyo ya watu kuwa ni migumu. Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mioyo ya watu kuwa ni migumu, ikawa haiamrishiki wala haikataziki. Miongoni mwa sababu hizo, na sisi tutataja sababu chache, wanataja wanawachuoni katika hizo, kathratul kalam bighairi dhikrillah, wingi wa maneno pasi na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawakuta watu wamekaa chini, lakini wao wakawa kazi yao ni kuzungumza mambo ya kidunia, mara wakitoka biashara, mara wazungumza hichi, mara wazungumza kile, lakini ndani ya mazungumzo yao hakuna ndani yake kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika sababu moja yenye kupelekea watu kuwa na mioyo migumu. Mtu moyo wake ukawa umekufa, hata akisikia Qur'ani zisomwe hapo aya zenye kutisha, aya za vitisho, aya za adhabu, aya za moto, wala hashtuki wala kusisimka ule moyo wake, bali mwili wake kutokamana na aya hizo na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa hii ni sababu moja, bali wanataja wanawachuoni katika sababu zinazopelekea mtu kuwa na moyo mgumu ni kujitenga moja kwa moja na jambo la kutokumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa nyingi katika nyakati zake hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa maisha yake yeye si katika kutulizana kwake wala si katika mihangaiko yake, hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Akiamka, bali akilala, akila, akinywa, akitembea, akitoka, akiingia ndani mwake, hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kama vile ambavyo anapokula wanyama, analala kama vile ambavyo anapolala wanyama, hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala walau hata theluthi moja katika maneno yake ndani ya siku, hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wanataja wanawachuoni kuna sababu nyingi zenye kupelekea mtu kuwa na moyo uliokuwa mgumu, moyo ambao usioamrishika na moyo usiokatazika. Bali wanataja katika hizo ni kathratul akl, ni kula sana. Mtu akawa yeye anakaa katika sahani au anakula anakula anakula, ikawa amejijazia hata ile nafasi ya kupumua hana.
Na haya ni mambo ambayo yamesemwa vibaya, bali ukisoma katika Atibu Nabawi, bali ukisoma katika Dau wa Dawa, kitabu cha Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, ametaja kwamba katika sababu zenye kupelekea kuongezeka kwa maradhi sana ni mtu kukithirisha kula sana. Bali alikuja mtu mmoja kwa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala akamwambia, ayajidu ar-rajulu fi qalbihi riqatan wa huwa shabi'un, ewe Imam, hebu nihabarishe mimi, hivi inawezekanaje mtu kupata ulaini? Kwa maana mtu akawa moyo wake ni mlaini, si msusuavu, si moyo mgumu. Inawezekana mtu huyo akapata ulaini wa moyo na hali ya kuwa kashiba, tumbo lake limemjaa? Qala ma ura. Imam rahimahullah ta'ala akasema mimi sioni hilo, hilo haliwezekani. Na ndiyo maana ukisoma habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma mienendo ya waja wema, utakuta kwamba wao walikuwa wakila sehemu chache katika maisha yao, lakini ikawa mtu anafunguka katika mambo ya vyakula, na zaidi pale ambapo mtu anakula kisha akawa hana shukurani, tena hana shukurani za maneno wala hana shukurani za vitendo. Hizi ni katika sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa ni msusuavu wa moyo. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, nakuhusieni kwa mara ya pili kama vile ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kudumu katika jambo hilo mpaka pale ambapo tutakapofikiwa na umauti. Ndugu zanguni katika imani, kwa hakika jambo la ususuavu wa moyo ni jambo hatari sana. Ametaja Hudhaifa al-Mar'ashi, kadhalika Malik ibn Dinar rahimahumullah, katika athari ambayo ameitaja al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika Az-Zuhd, akilitaja jambo hilo mwanawe kwamba anasema Malik ibn Dinar na Hudhaifa al-Mar'ashi, kwa maneno yao yote yana maana moja, ma udhiba ahadun bi'uqubatin au bimusibatin a'zama min qaswati al-qalb. Asema rahimahullah au rahimahumullah kwamba hajapatapo mja yoyote kuadhibiwa na akatahiniwa na jambo lililokuwa kubwa, adhabu iliyokuwa kubwa kuliko jambo la mtu kutahiniwa kutokamana na ususuavu wa moyo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mtu kuwa moyo wake mgumu kama alivyowajalia Banu Israil, baada ya kuwa wao wameshaamrishwa sana, wameshakatazwa sana, lakini wasiamrishike katika yale maamrisho wala wasikatazike katika yale makatazo, bali Allah akawapelekea miujiza mbalimbali wakawao wameyapuuza. Ndipo Allah akawaambia thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, ay min ba'di dhalika kulli. Allah subhanahu wa ta'ala sema kuhusiana na hao hao Mayahudi, fabima naqdihim mithaqahum, basi kwa sababu ya kule kuvunja kwao ahadi zao, zile ahadi walizokubaliana na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Bali wanataja wanawachuoni katika ahadi kubwa ambayo waja wameichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ahadi ya kwamba wao wakija hapa ulimwenguni watadumu na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliwatoa waja wote wa mwanzo na wa mwisho katika migongo ya baba zao, kisha Allah akawashuhudisha, wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala, viumbe wote wakasema hapana, je, mimi siyo Mola wenu mlezi? Wote wakasema hapana ya Rabbi, wewe ndiye Mola wetu mlezi. Na kwa nini isiwe hivyo? Allah akawaambia msije mkasema yaumul qiyama kwamba sisi hatukuyafahamu haya, msije mkasema yaumul qiyama kwamba sisi tuliona wazee wetu wakiwa katika hivi, katika mfumo huu, kwa usituadhibu kwa sababu ya makosa ya wazee wetu. Sisi sote hapa tulikubaliana kwamba tukija hapa ulimwenguni tutamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema kwamba fabima naqdhihim, kwa sababu ya kule kuvunja kwao mithaqahum, ahadi zao walizokubaliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema la'annahum, sisi ndiyo tukawalaani. Katika sababu zenye kupelekea laana ni mtu kuvunja ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alna qulubahum qasiya, na tukajalia nyoyo zao kuwa ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu wao wamevunja ahadi na mkataba waliokubaliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa haya Allah subhanahu wa ta'ala Amewapa na kuadhibu nayo Banu Israili. Kwa nini? Kwa sababu wao wamevunja makubaliano ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawaadhibu kwa sababu ya ususuwavu wa moyo. Ndugu zanguni katika imani, katika sababu kubwa ambazo wanazitaja wanawachuoni, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kuondosha ususuwavu wa moyo ni jambo la kudumu na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyoashiria, ikiwa mtu kutokumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa yeye anakithirisha maneno ambayo ndani yake hakuna kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hii ni sababu ya kupelekewa yeye kuwa msusuavu wa moyo. Kadhalika vile vile kinyume chake, miongoni mwa sababu kubwa zenye kupelekea mtu kuondoshewa ugumu wa moyo, ule ususuavu wa moyo, ni mtu kudumu na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kudumu mtu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hayo ameyataja sana katika kitabu chake, alladhina amanu watatuma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao wameamini na zikatulizana nyoyo zao. Limadha? Bidhikrillah, zikatulizana nyoyo zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema ala fahamun bidhikrillah, kwa huko kutajwa huyo Allah tatumainnu alqulub, kwa sababu ya kutaja Allah nyoyo zinatulizana, kwa maana nyoyo zinaondoshewa ususuavu wake na ule ugumu wake kwa sababu ya kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshtakiwa, kadhalika Hasan al-Basri ameshtakiwa kwamba sisi tunakushtakieni nyinyi ususuavu wa moyo wetu. Akawaambia adnihi min adh-dhikr, ukurubishe moyo wako katika kumtaja Allah sana, yani moyo wako uwe jirani na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo hili la kumtaja Allah wengi katika watu wamenyimwa, si katika harakati zao, si katika utulivu wao, pale wanapolala, wanapoamka, wanapokula, wanapokunywa, wakarudi salama, wakawakuta ahli zao wako salama, na pale wanapotoka hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa kwa wao zinawapita kheri nyingi. Katika faida ambazo wanazitaja wanawachuoni katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, na kwamba wale ambao wanaume ambao ni wenye kumtaja Allah kwa wingi, kadhalika na wanawake ambao wenye kumtaja Allah kwa wingi, hawa Allah amewaandalia wao msamaha kadhalika na ujira uliokuwa mkubwa. Soma tafsiri za wanawachuoni uende ukaone ni nani hao wenye kumtaja Allah kwa wingi ambao kwamba wao Allah amewaandalia ujira mkubwa kadhalika na msamaha. Wanasema wanawachuoni kwamba hao ni wale ambao wanamtaja Allah fi ghalibi awqatihi, yani sehemu kubwa ya nyakati zao wao wanadumu na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa katika zile nyakati ambazo zimefungamanishwa na adhkari, kwa maana ya kwamba waingia msikitini, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, ukitoka kadhalika unapotoka katika nyumba yako, bismillah tawakkaltu ala Allah. Kadhalika pia vile vile unaporudi katika nyumba yako, unapolala, unapoamka, unapokula, unapokunywa, unapoingia chooni, unapotoka. Wale ambao wamedumu na haya ndio wale ambao Allah atawafufua akiwa wana ujira mkubwa na wakiwa wana msamaha. Wanasema wanawachuoni wale ambao wamedumu na hizi adhkari hizi, bali wakasema hususan ni wale ambao wamedumu na adhkari za asubuhi na jioni, yani zile adhkari kabla ya kuchomoza jua baada ya swala alfajiri, na zile adhkari kabla ya kuzama jua, kabla ya magharib. Wale ambao wamedumu na adhkari hizo, hao ndio wale ambao Allah amewaandalia na msamaha kadhalika na ujira mkubwa. Ndugu zanguni katika imani, kwa hakika jambo la kudumu na adhkar, ukiachilia mbali kwamba ni jambo lenye kuondosha ususuavu wa moyo, ndani yake kuna faida kubwa ambazo hatuwezi tukadhibiti katika kisimamo kimoja. Lakini kwa kufupisha, katika mambo ambayo yanapatikana ndani ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, mtu akadumu na adhkari za asubuhi na jioni, adhkari zilizopangiliwa na matukio maalum, kuingia nyumbani, kutoka nyumbani, kula, ukimaliza kula, kadhalika pia vile vile kuingia chooni, kutoka chooni, kuvaa nguo, kuvua nguo, kulala, kuamka. Wanasema katika hayo ni mtu kuhifadhiwa na madhara na kila chenye kuchukiza, kuhifadhiwa na fitna za wachawi na mitihani ya wachawi, kuhifadhiwa kutokamana na fitna za mahasidi, kwa sababu watu hawatakiani mema. Kwa hiyo wewe unapodumu na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yani ukadumu na zile adhkari za asubuhi na jioni, basi wewe kwamba Allah anakuhifadhi na yale ambayo yanakuchukiza. Bali wanasema na wachoni, yule ambaye atakayekuta katika nafsi yake ndani ya siku kapata jambo linalomchukiza, basi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Na hii Imma ni kwa sababu ya kuzembea katika mlango wa adhkari, mtu akaachana na adhkari zile za asubuhi na jioni, adhkari za kuingia nyumbani na kutoka. Ndiyo maana haya ambayo yanatusibu katika ugumu wa maisha, bali maradhi, kwa sababu katika adhkari za asubuhi na jioni ndani yake kuna kumuomba Allah afya, kuna kumuomba Allah afya, jambo ambalo wingi katika watu wamekoseshwa katika zama zetu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kwa neema mbili hizo wamenyimwa katika neema hizo wengi katika watu, as-sihhatu wal faragha. Nenda huko katika maodi mbalimbali utakuta wako taabani watu, vijana wadogo, mtu ana vidonda vya tumbo, ana sukari, mtu ana presha, asiyekuwa na presha ana kadha wa kadha, katika maradhi makubwa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosekana afya. Hasa haya yanapatikana ukidumu na adhkari za asubuhi na jioni, Allah atakuhifadhi na mitihani mbalimbali. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al amalana khalisan liwajhik muwafiqan limardatik nafi'an liibadik innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina kama rabbawna sighara. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka.